Aha.
Mimi nilikuwa nasema hivi, mimi nauza ndizi, hii ni biashara yangu.
Eh.
Si tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo.
Aha.
Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Elhaji Yahaya Abdalla.
Aha.
Si tulikuwa Waislamu.
Mhm.
Nilivyokuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga.
Mhm.
Sasa hivyo kuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa namhadisia mtu.
Mhm.
Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze.
Nikapata 20,000.
Mhm.
Nilipopata sasa tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tukakuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba.
Mhm.
Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi?
Mhm.
Nikaenda kuhadisia na wale wamama Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na wewe ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo wewe unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi manake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una watoto zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi
Ehe.
tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga.
Ehe.
Mama mtu alimtafutia kazi Tabora.
Mhm.
Ana miaka 14. Amtafutia kazi Tabora, amekaa amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo na wadogo zako wengine.
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
No?
Mama anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa hiyo wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye.
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa nachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Ah, jamani. Ah, acha sisi tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama. Alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi na mimi ndio kaka yako, sawa? Sawa? Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa, wewe sio maskini kuanzia leo. Na mama tutampa kodi, sawa? Wewe hapa hapa, mimi leo nampa mkuu wa wilaya hela yako ya kulipia kodi ya mama ya mwaka mzima. Kesho atafute shule. Tunampa na mama hela ya mtaji, mama anafanya biashara, wewe unaenda shule. Alafu mkuu wa wilaya atakuwa anafuatilia.
Mungu akubariki.
Amina. Na bahati nzuri katibu mkuu wa wenu wa wilaya anamfahamu. Kwa hiyo naomba mchango wangu hapa. Kodi mnalipa shilingi ngapi?
20,000.
Haya. Kwanza hela yenyewe naipata hapa hapa. Mliokaa high table leteni hela. Kukaa sehemu napo kuna gharama yake, si ndio? Leta zote hizi. CCM oye. Aya, niwape matokeo ya michango yetu, si ndio? Mungu mwema, tumepata 1,200,000. Manake hapa ndani kama alikopa shilingi 18,000 akafanya biashara, na kama alikuwa analipa kodi ya shilingi 20,000 kwa mwezi, inawezekana ni chumba kimoja.
Tumuongezee akawe na vyumba viwili, si ndio? Maana yake hata akilipa shilingi 50,000 kwa mwaka atakuwa analipa shilingi 600,000. Kwa hiyo inabaki 600,000 mtaji wa mama yake. Kwa kuwa amepona, mama atakuwa na kibiashara cha kufanya, si ndio? CCM oye! Sasa mkuu wetu wa wilaya na diwani wake yuko wapi? Wewe kwanza umetoa hela? Sikukuona.
Nimetoa, nimekupa wewe mwenyewe.
Eh? Sikukuona bana. Sijamuona sasa, mimi sikatai.
Umetoa wewe shilingi.
Toa bana, mimi sijakuona. Sijamuona, wewe toa. Usirudishe wewe, leta. Kwa tuna 1,220,000, si ndio? Diwani alitoa, ametoa tena. Kwa hiyo hela ni mkabidhi mkuu wa wilaya na diwani waweke utaratibu kwanza wa kuhakikisha mama anapata vyumba viwili, lakini anapata pia na mtaji wa biashara. Alafu kinachofuata, una miaka mingapi unasema? Miaka 10. Tutafute shule nzuri hapa hapa itakayomwezesha huyu kwenda. Alafu sisi kupitia mfuko wa Daktari Samia Suluhu Hassan nitamkabidhi tena milioni 1 nyingine ambayo hiyo itakuwa inagharamia sasa uniform zake, viatu, madaftari na ikiwezekana Jumatatu aanze shule.